Kadhalika pia vile vile Ibn Qudama rahimahullah asema wa fi ittiba'i sunnati, na katika kule kufuata sunna, barakatu muwafaqati ash-shar'i wa ridha ar-rabbi azza wa jalla wa raf'u ad-darajat wa rahatu al-qalbi wa da'atu al-badan wa suluku sirati al-mustaqim wa targhim ash-shaytan. Ibn Qudama rahimahullah asema wa fi ittiba'i sunnati, na katika kule kufuata sunna, barakatu muwafaqati shar'i, utapata baraka ya kule kufanyaje, kule kwenda sambamba na sheria ya Allah. Wa ridha rabbi azza wa jalla, na katika kufuata sunna ndani yake kuna kule kumridhisha Allah na kupata radhi zake. Wa raf'u darajat, na katika kufuata sunna kuna kunyanyuliwa daraja, utanyanyuliwa daraja kwa kule kufuata sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa rahatul qalbi, na katika kufuata sunna kuna raha ya moyo. Ukitaka raha, ukitaka kupata raha ya maisha, fuata sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika sunna raha, hamna uzito wala hamna mambo magumu, kila kitu ni chepesi katika sunna. Wadaatu albadan, na mwili wapata nini? Wapata utulivu, na mwili wapata raha na utulivu. Kadhalika pia vile vile wasuluku siratul mustaqim, na katika kupata sunna ndio kushika njia iliyonyooka. Ati'u ar-rasula wa sallimanna liqawlihi iyyaka la tusghi liqawlin thani wa'dud 'ala al-Qur'ani wa sunan allati thabatat 'anil ma'sumi min adnani la lan tadilla wa lan tazigha binasihi fahiya al-huda wan nuru lil insani. Kuziuma sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa magego. Addu 'alayha bin nawajid la lan tadilla wa lan tazigha binasihi fahiya al-huda wan nuru lil insani. Kule kushikamana na sunna basi hamtopotea wala hutopotea, ni nur kwa mwanadamu. Wasuluku as-sirati al-mustaqim wa targhimu shaitan, na kufuata sunna kuna kule kumfedhehesha shetani na kumrambisha mchanga shetani ibilisi. Maana ibilisi anapupa ili utoke katika sunna, si ndio? Usifate sunna upotee. Ndio ahadi ameichukua kutoka kwa Allah kuwa lazima atawapoteza, atafanya juu chini katika kule kufanyaje, kuwapoteza waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa wale wa kweli, isipokuwa wale ambao kwamba watafuata sunna. Ukifuata sunna shetani hawezi kuchezea na kule kupoteza. Lakini ukienda kinyume na sunna, ukiacha sunna, ukienda kulia na kushoto, inakuwa ni sababu ya kuingia katika upotofu kama walivyoingia katika upotofu watu wa bid'a. Eleweka hiyo.